Asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu maombi. Tunapoomba asikia maombi yetu. Haleluya, haleluya, praise God, haleluya. Kunaye Mungu mbinguni ambaye anasikia maombi yetu, na tunapoomba anasikia na anajibu. Haleluya. Tulisema ya kwamba maombi hayana dustbin. Mungu hatupi maombi kwa dustbin, anaifanyia kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Naamini bado tunaomba, bado tunaomba, tunaomba, tunaomba. Masumbufu ni mengi, tunaomba, tunaomba, tunazidi kuomba na tunaomba katika imani. Haleluya. Tusiyape masumbufu nafasi kwetu, tusiyape masumbufu nafasi kwetu, ili maombi yetu yaweze kupenya yakafanye kitu. Mimi napenda sana ninapoimba huu wimbo, unanibariki, unabariki moyo wangu, unabariki maisha yangu, unabariki huduma wangu, unanibariki na ninashukuru. Na siuimbi katika mazoea, bali na uimba katika imani. Wakati wote unaposikia kuimba, imba katika imani. Usiimbe tu kwa sababu tunaimba, imba katika imani. Chukua uzito katika yale maneno yako katika wimbo. Usiuimbe tu kama desturi. Chukua uzito katika lile neno liko pale, na lile neno lifanye likawe chakula kwako, na litafanya kazi, na litafanya kazi kwako, litafanya kazi, litafanya marekebisho, litajenga, litabadilisha, na litakufanya uchukue njia nyingine ambayo ni ya sawa. Haleluya. So tutaomba kwa bidii, tuzidi kuomba kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni bado tunazidi kuomba, kuna vita bado, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Brother Samuel, tunakupenda sana. Jisikie uko mahali pako sawa, jisikie kwamba bado tunakupenda. Ni juzi tu tulikuwa tunaongea na pastor, tukiona video tukawa tunaulizana huyu ndugu alienda wapi na alikuwa anaitwa nani na ni nani. So nikawa namwambia kwamba jaribu labda OT Joshua wanaweza kuwa na contact zake, tujaribu kuuliza alikuwa nani na aliendanga wapi. But we thank God kwa sababu tulikuwaza juzi na leo hii tumekuona. I'm so happy, I feel so good, I'm just blessed to have you here today. Hallelujah. Brother, tunakupenda. Bado tumefunga kikosi. Wale ulituona tuko na kuna wengine, na bado kuna kikosi kingine kinakuja. So Kristo akubariki sana, akutende mema. Kile ambacho ulikuwa unahitaji au kile ambacho kilikuwa kinakusumbua, kuanzia leo Baba amekwisha kukishughulikia, na usimame tena tusonge mbele. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni mwema siku zote, Baba ni mwaminifu siku zote. Nawashukuru sana kwa kufika siku ya leo. Nawashukuru sana kwa sababu mkifika siku ya leo nasi pia tunaona tuko vizuri, tunasonga vizuri. Unajua wazazi wakikosa watoto nyumbani wanafeel ya kwamba kuna kitu wamekosa, lakini tunapowaona tunaona Kristo, tunawapenda, tunawaombea, tunawatakia maisha mazuri, tunawatakia katika huduma zenu ya kwamba mkainuke zaidi, mkafanye kazi ya Mungu hata mkaende zaidi yetu. Haleluya, haleluya. Baba anapotaka kukutumia, usiangalie useme kwamba nitatumika sana kuliko mchungaji, au mbona ninaenda sana kuliko. Baba anapolea mtoto katika maisha ya kawaida, baba anang'ang'ana kule shambani, analea mtoto, mtoto anaendelea kusoma, anakuwa, anakuwa, mwishowe mtoto anakuja anakuwa lawyer. Haleluya. Baba anakuwa tu ni yule tu mkulima alikuwa analima, si ndio? Bado anakuwa katika nafasi yake kama baba. Lakini mzazi yeyote anamtakia mtoto maisha mazuri. Tunapoona mnakuwa katika huduma, katika kutumika, tunafurahi, tunasikia kwamba Bwana anafanya kazi nzuri. Baba anapoinua watoto wetu, wanapoona mbali, sisi kwetu tunafurahi.
Tunawaombea sana katika huduma zenu, Mungu akawatende wema, mkainuke, mkatumike, mkapate ujasiri katika utumishi wenu. Masumbufu yasipate nafasi katika huduma zenu, bali msimame ni kwa sababu ya Kristo. Haleluya, haleluya. Tumetoa sadaka zetu, wacha tushukuru kwa sababu ya sadaka na pia kwa sababu ya neno. Baba utukufu, Baba mweza wa yote, tunakushukuru mara tena, twasema ni asante ni kwa sababu ya mchana wa siku ya leo. Baba, neema yako inazidi kutawala katikati mwetu. Tunakushukuru Baba ni kwa sababu ya watoto wako Bwana. Tuko mahali hapa Mfalme siku hii ya leo. Baba, si kwa nguvu zetu bali Baba imekugharimu wewe. Mfalme, ninakushukuru ni kwa sababu ya kila mmoja. Ninakushukuru Baba ni kwa sababu ya maisha ya kila mmoja Baba. Baba, imefika wakati ambapo wanawako wamekutolea sadaka, tunazibarikisha maana Baba ni wabarikiwa. Umesema kwamba chochote ambacho tunakileta kwako Bwana kwa moyo safi, pasipo kusukumwa, Baba wa majeshi unazidisha. Baba, ninaomba kwamba vikapu vyetu vikazidishwe. Ninaomba Baba baraka zako juu yetu zikazidishwe. Baba, ninaomba kwamba katika kutoa Bwana afya unainena juu yetu Bwana, unaachilia afya, uzima Bwana, unatujaza teletele, maana wewe ni Mungu. Asante Baba yangu ni kwa sababu ya mtumishi wako Baba amesimama, ni kwa sababu ya kuweza kusema nasi mchana wa siku ya leo. Baba yangu ishie milele, naomba hekima yako Baba, nguvu zako, uweza wako Bwana ambao Bwana umemjalia Bwana siku hii ya leo, ukamtende wema zaidi Bwana anapotumika, isiwe ni yeye anatumika bali ni wewe Bwana. Tunapomuona akitumika tukakuone wewe. Tunapoona Bwana akitumika tukaone Bwana unasema nasi. Tunapoona Bwana akitumika tusizoe sauti yako Mfalme. Baba, neno la siku ya leo Bwana, wacha likapate nafasi katika mioyo zetu, katika maisha yetu, likafanye kazi Bwana, likatubadilishe mahala ambapo tulikuwa hatuwezi Bwana, kupitia neno Mfalme, likatutengeneza, likaturekebisha, maana wewe ni Mungu. Baba, maisha ya mtumishi wako Bwana ni chini ya uwezo wako Bwana. Ninanena Bwana ukamzidishie Baba afya Bwana. Ninaomba ya Bwana Baba ukamzidishie hekima Bwana. Ninaomba Bwana ukampe siku mingi Bwana, ni kwa ajili ya kazi yako Bwana, ukamuhifadhi ni kwa ajili ya utukufu wako. Tamalaki Baba katika maisha yake. Amebarikiwa Bwana, yeye ni mbarikiwa wako Bwana, amebarikiwa katika kazi yako, amebarikiwa anapoingia na anapotoka, amebarikiwa hata mahali hapa, sote tumebarikiwa. Pokea sifa, pokea utukufu, maana umetenda makubwa. Katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tumeomba, na sote tuseme amina. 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 Tuinue mikono zetu tushangilie, ni kwa sababu ya neno la katabadera bosheketeria lemoseketeria la bozakatai rakatatata oh leboseketeria glory rakatabadai remoseketeria la boza. Oh, glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. We glorify the living God. We serve the living God. Hallelujah. We serve the mighty living God. Oh, rakatabadai. Remose keteria la bazuka. Rakatapatatai. Eish. Lakataliboza katai. Lakatei. Ai. Bwana ni mwema. Kusema katika lugha inapendeza. Yaani kama bado hujaenjoy, ai walai. Sisi yaani mimi, wacha niseme mimi nina enjoy. Si ati sisi. Sasa mimi kibinafsi, mimi na enjoy. Imagine saa hii, kuna kiwango nimefika hata nikitembea kwa njia rakata badai la moza keteria la masaka. Yaani nikifanya kazi zangu rakatadia la moza kateria asante la kaida basa. Hata nikiwa kwa gari raketa la moza nasikia, yani nasikia uzuri. Yaani kuna kautamu kingine hapo. My friend, hey, tunakuja. Tutakuwa tunasimama tukiraka daba. Kanisa yote watu wameenda chini. Tujifundishe. Unaona, acha nikwambie kitu moja. Acha nikwambie kitu moja. Unaona, wakati wote unapokuja kanisani, jifundishe unapokuja. Wachanga kuangalia, oh, nani huyo? Nani ndio ule? Huyo nani? Kuna venye tulikuwa tumegwaruzana naye kidogo. Huyo nani? Huyo nani huyo? Jifundishe licha kuwa tumekwaruzana huko nje. Ukiingia hapa, angalia ule mtu ako mbele yako, kama ni Brother Morgan, usione Morgan.
Unapoangalia huyu Morgan unamwona Mungu. Unapoangalia ndugu Milton unamwona Mungu. Unapoangalia Sister Caro unaona Mungu. Sister Rose unaona Mungu. Wacha kuangalia yale mambo mengine, na hapo utapata kitu. Kuna siri kubwa unapoinua mikono zako kwa Bwana. Unasema Father, I surrender. Unapopiga magoti yako chini mbele za Bwana, I surrender. Imagine kuna siri. Wacha kuangalia nguo yako unaona iko fresh. Yaani nguo yangu maybe nimevaa white. Ai, mimi nipige magoti. Ai ha, aje. Kuna watu wanajibwaga mbele za Bwana, wanapiga magoti, watu wanaomba. Ikifika pande ya Mungu tunasemanga hakunanga ungwana. Ungwana tunaweka chini. Urembo wako unaweka pale chini, unamwabudu Bwana. Siri iko katika kuinua mikono zako na kujifungua kwa Bwana na kupiga magoti. Sometimes unakosa cha kusema, unapiga magoti chini. Baba, namimina kila ambacho unastahili kuomba. Haleluya. Pastor, asante sana. God bless you so much. Thank you.
Tuketi.